Uchaguzi DRC CENI imefuta matokeo ya zaidi ya wagombea 82 wakiwemo magavana na mawaziri kwa tuhuma ya kuwepo wizi wa kura katika uchaguzi uliofanyika Disemba mwaka jana. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na viongozi kadhaa wa Kiarabu Mashariki ya Kati huku mivutano ya kikanda ikiongezeka kuhusiana na vita vya Israel na Hamas. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba wakati wananchi kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakiendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi wa wabunge na magavana katika majimbo mbalimbali nchini humo, tume ya uchaguzi CENI imefuta matokeo ya zaidi ya wagombea 82 wakiwemo magavana na mawaziri kwa tuhuma ya kuwepo wizi wa kura. Mwandishi wa VOA kutoka Kinshasa, Byobe Malenga, anakuja na taarifa zaidi.
Tume huru ya uchaguzi imetangaza uamuzi huo wiki mbili baada ya uchaguzi wa Disemba 20 uliopita na kumpa Rais Felix Tshisekedi ushindi na kuendelea kuongoza kwa muhula wa pili. Miongoni mwa wagombea 82 walioathiriwa kufutiwa kura ni mawaziri watatu wa serikali kuu na magavana wane wa jimbo kutokana na tuhuma za udanganyifu na vitisho. Tume huru ya uchaguzi imedai kuwa na ushahidi tosha kabla ya kuchukua uamuzi huo.
Nous avons reçu des témoignages.
Tulipokea ushuhuda na karatasi zingine. Pia seva zetu ziliweza kutupa ushahidi kuhusu athari zilizothibitishwa ya vitendo vya ulaghai vilivyofanywa na baadhi ya wagombea wakati wa kupiga kura tarehe 20 Disemba.
Viongozi wa upinzani wamesema kwamba si halali kuwafuta walioiba kura za wabunge wa taifa na majimbo bila kufutia pia matokeo ya uchaguzi wa uraisi, wakishutumu tume huru ya uchaguzi kumpa ushindi bandia Rais Felix Tshisekedi.
Par quelle magie, dans une élection combinée?
Ni kwa ujuzi gani katika uchaguzi wa pamoja ukiwa na karatasi moja tu ya kupigia kura? Tume huru ya uchaguzi inatueleza kuwa ni uchaguzi wa wabunge tu ndio uliogubikwa na wizi na wala sio ule wa urais. Tunasisitiza kufutwa kwa jumla ya matokeo ya uchaguzi bandia wa tarehe 20 Disemba mwaka 2023 katika ngazi zote na kufikishwa mahakamani kwa Bwana Kadima na wahudumu wa CENI pamoja na washirika wao na wahusika wengine wote wa udanganyifu katika uchaguzi huo.
Serikali kupitia waziri wa habari na mawasiliano imesema kwamba upinzani haukuwa umejiandaa vya kutosha katika uchaguzi uliopita na hivyo kuwataka kupinga matokeo ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo.
Nous n'avons pas arrêté de vous alerter ici que beaucoup préparaient plutôt la contestation que les élections.
Hatukuchoka kuwaonya hapa kwamba wengi walikuwa wanajiandaa kwa kupinga matokeo kuliko uchaguzi wenyewe.
Et là, nous sommes dans un processus où c'est pour ça qu'il est important que vous puissiez toutefois regarder la différence que ce processus a des processus précédents.
Na hapa nataka kusema kwamba ni muhimu muangalie tofauti ya uchaguzi huu na uliopita.
Moi, j'étais au G13, nous avions milité pour la publication des résultats de bureau de vote par bureau de vote.
Binafsi nilikuwa katika kundi la G13 na nilipigania ili kura zihesabiwe kituo kimoja baada ya kingine, ambapo watu walipiga kura kama walivyotaka wapinzani.
Est-ce que la CENI le fait ou la CENI ne le fait pas? Sur quelle base vous allez contester? Parce que la contestation voudrait, et c'est pour ça qu'on parle de contentieux, que vous veniez le moment venu opposer vos résultats si vous estimez que les résultats qui sont sortis ne sont pas ou la CENI ne le fait pas?
Je, hilo halikufanyika na CENI? Ni kwa misingi gani mnapinga matokeo? Kwa sababu kupinga matokeo inatakiwa kuifanya ikiwa mna ushahidi kutosha baada ya mchakato, ikiwa mnadhani kwamba matokeo waliotangaza sio ya kweli.
Sur quelle base vous allez contester? Parce que la contestation voudrait, et c'est pour ça qu'on parle de contentieux, que vous veniez le moment venu opposer vos résultats si vous estimez que les résultats qui sont sortis ne sont pas.
Raia katika mji wa Kinshasa wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana hilo.
Ni decision moya mzuri nye CENI likamata kwa juu ya ku écarter bamwa ba candidat benye balibia. Nasa ni nasa kuomba kwa CENI isishie tu kwa ao wa candidat 82, kwa juu bale ba candidat balikuwa na battre campagne kwa juu ya ba président, balikuwa na ba président yabo. Donc du coup tunaona kama bale ba candidat 80, ba président wabo na alipita par fraude na président naye akuwa sanctionné.
Kunakuwa mabadiliko ya wamoja wanatolewa, wengine wanakubaliwa. Sasa tunashindwa kujua kinachoendelea, yaani tunakuwa kama ni mchezo wa wenyewe wafanya siasa wanayejua chenye wanafanya kwa kuambatana na matakwa ya raia.
Katika ripoti ya uangalizi, muungano wa makanisa nchini ukiongozwa na kanisa Katoliki na Protestanti maarufu kama ECC Senku ulisema kwamba kulikuwa na hitilafu pamoja na dosari nyingi siku ya uchaguzi, na walikuwa wameomba tume huru ya uchaguzi CENI kuzifanyia kazi, ingawa hawajatoa tamko rasmi kuhusiana na uamuzi wa tume huru ya uchaguzi kubadilisha matokeo ya baadhi ya wagombea katika majimbo mbalimbali kote nchini. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa.
Shukran Biabe kwa taarifa hiyo kutoka huko DRC, na tunaendelea kuifuatilia kwa karibu. Katika habari nyingine ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na viongozi kadhaa wa Kiarabu Mashariki ya Kati, huku mivutano ya kikanda ikiongezeka kuhusiana na vita vya Israel na Hamas. Katika hatua tofauti, Israel imeeleza bayana jana Jumapili kwamba hakuna Mpalestina ambaye atalazimishwa kuishi nje ya Gaza, lakini kwamba vita vitaendelea. Mwandishi wa VOA Veronica Iglesias anaripoti na hapa Khadija Riami anayesoma ripoti yake katika studio.
Ajenda ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ilijaa mikutano ya ngazi ya juu katika dunia ya Kiarabu jana Jumapili kama sehemu ya juhudi zake za kupunguza mivutano na kuzuia kuenea kwa vita vya Israel na Hamas. Mzozo wa karibuni ulianza wakati Hamas ilipofanya uvamizi wa kigaidi ndani ya eneo la Israel hapo Oktoba 7 na kuua takriban watu 1200 na kuwachukua mateka watu 240. Baada ya mkutano na mwenzake wa Jordan Ayman Safadi, Blinken alitembelea ghala ya shirika la mpango wa chakula duniani.
It is imperative.
Ni muhimu, muhimu sana kwamba tunapeleka misaada ya kutosha kwa watu wenye shida. Sio tu kuwa tuipeleke Gaza na kuingiza Gaza, lakini mara ikiwa iko Gaza inatakiwa isambazwe kwa ufanisi kwa watu ambao wanahitaji kila mahali huko Gaza. Tutaifanya kazi hiyo katika siku zijazo pia.
Mwana diplomasia wa juu wa Marekani pia alitembelea Qatar na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani. Wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Blinken alikana taarifa za karibuni kwa baadhi ya mawaziri wa Israel wametaka Wapalestina wapatiwe makazi mengine nje ya Gaza.
These statements are irresponsible.
Taarifa hizi si za kuwajibika, zinachochea na zinafanya mambo yawe magumu zaidi kwa mustakabali wa Palestina wanaoongozwa na Hamas huko Gaza, ambayo haina tena udhibiti wa makundi ya kigaidi ambayo hayana uwezo wa kutishia usalama wa Israel.
Kufukuzwa kwa Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza sio msimamo rasmi wa taifa la Kiyahudi, alifafanua Rais wa Israel Isaac Herzog wakati alipoonekana katika kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press.
Cabinet of 30 ministers.
Katika baraza lenye mawaziri 30 ambako sio usalama wa baraza, waziri anasema chochote anachotaka kusema. Naweza nisipende, lakini hii ndiyo siasa ya Israeli. Lakini nasema wazi kwa sauti kubwa na rasmi na bila ya kusita, huu ni msimamo wa Israeli.
Vita vya sasa havitamalizika hata hivyo, malengo yote yamekidhiwa, alirejea kusema Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri.
Hamas,
Kutokomezwa kwa Hamas, kurejeshwa kwa mateka wote na ahadi kwamba Gaza haitakuwa tena tishio kwa Israel.
Shinikizo linaendelea kuongezeka kwa Israel kulinda maisha ya raia wa Palestina, na Blinken alisema atalizungumzia swala hilo wakati wa majadiliano atakayofanya wiki hii nchini Israel. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, wakati haya yanaendelea huko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atahudhuria kesi ya rufaa mahakamani mjini Washington kuhusu suala la kinga ya rais hapo Januari 9. Hakika nilikuwa nastahili kama rais wa Marekani na mkuu wa majeshi kupata kinga, alisema Trump katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii hivi leo. Waendesha mashtaka wamemshutumu Trump, mgombea anayeongoza katika kugombania urais kwa niaba ya chama cha Republican mwaka 2024, kwa kujaribu kuzuia bunge na kufanya vitendo vya ubadhirifu dhidi ya serikali ya Marekani kupitia njama ya kutengua ushindi wa rais mdemokrat Joe Biden mwaka 2020. Trump anataka kesi hiyo ifutwe kwa madai kwamba marais wa zamani hawawezi kukabiliwa na mashtaka ya jinai kwa mwenendo unaohusiana na majukumu yao rasmi. Jaji wa wilaya ya Marekani Tanya Chutkan ametupilia mbali madai hayo Disemba mosi na kuchochea kwamba Trump kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya rufaa Washington DC. Hata hivyo, rufaa ya Trump iliahirisha kesi yake ambayo sasa itafanyika mwezi Machi. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tujigeuze katika habari nyingine kwamba waziri mkuu wa Pakistan anayetawala kwa mihula mitatu Nawaz Sharif Amebakia na kipingamizi kimoja tu kabla ya kuweza kuwania madaraka ya juu ya nchi hiyo katika uchaguzi wa kitaifa mwezi ujao. Nacho ni marufuku ya maisha kuweza kushikilia ofisi yoyote ya umma iliyowekwa na mahakama ya juu. Mahakama haikutoa uamuzi wake wakati wa kuhitimisha kusikiliza kesi ya kuondolewa marufuku hiyo siku ya Ijumaa, ambapo hukumu inatarajiwa wiki hii. Marufuku hiyo ya mwaka 2018 ilikuwa ndio kizingiti cha mwisho kwa Sharif mwenye umri wa miaka 74 kugombea katika uchaguzi huo baada ya hatia zake za ufisadi kubatilishwa mwishoni mwa mwaka jana. Hukumu hizo zilisababisha uamuzi wa mahakama ya juu ambao haujawahi kushuhudiwa kwamba kiongozi yoyote ambaye si mkweli na mwaminifu hataweza kustahili chini ya kifungu cha katiba kushikilia ofisi ya umma kwa maisha yote. Chama cha Sharif Pakistan Muslim League Nawaz kimesema ni mgombea atakayekuwa waziri mkuu kwa muhula wa nne. Na polisi wa Pakistan wanasema takriban polisi watano wameuawa na watu wengine 20 wamejeruhiwa leo Jumatatu kutokana na mlipuko karibu na gari la polisi kwenye wilaya ya Bajaur kaskazini magharibi mwa nchi hiyo kwenye jimbo la Khyber Pakhtunkhwa. Picha za video zilitolewa katika mtandao wa Facebook na kundi la Rescue 1122 Bajaur zimeonyesha magari ya kubeba wagonjwa na maafisa wa uokozi nje ya hospitali. Shirika la habari la Reuters lilithibitisha mahali zilipotoka video hizo katika majengo ya karibu ambapo zinaendana na satellite na picha zilizotolewa. Hata hivyo, Reuters haikuweza kuthibitisha tarehe ambayo picha zilipigwa. Afisa wa polisi wa wilaya ya Bajaur, Kashif Zulkar, amesema gari la polisi lilikuwa njiani kutoa ulinzi kwa jopo la chanjo ya polio katika eneo la Mamond Tehsil huko Bajaur. Watu waliojeruhiwa walihamishiwa katika hospitali ya karibu na hapo na watu watatu kati ya wanne waliojeruhiwa vibaya watasafirishwa kwenda Peshawar, alisema. Na katika habari nyingine ni kwamba waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida hivi leo ametoa wito wa kuwepo juhudi za kufikia vijiji vya mbali pamoja na kuruhusu timu ya kutafuta na kuokoa kuendelea na kazi zao wiki moja baada ya magharibi mwa Japan kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi la ukubwa wa kipimo cha Richter 7.6 katika siku ya mwaka mpya. Akizungumza katika kikosi kazi maalumu kwenye mkutano wa kushughulikia masuala ya uokozi kwenye maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko hilo, Kishida aliomba idara husika za serikali kufanya kazi pamoja ili kuweza kufika kwa njia ya ardhi na maji katika maeneo yote ya mwambao ambayo yaliathiriwa na tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi Jumatano iliyopita lilikosesha makazi watu zaidi ya 30,000 na kukata umeme kwa zaidi ya maelfu ya watu na biashara, huku theluji kubwa ikizuia juhudi za uokozi na msaada. Na naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Na sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, mwenzangu Sunday Shomari atakuwa nami hapa studio kwa ajili ya kukupa taarifa za michezo. Tutarejea, usitoke.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Naam, Mtazamaji, bado tunaendelea kukupa matangazo ya Duniani Leo, na hii ni sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Bila kupotezea wakati, sasa tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengine mengi yaliyoendelea huko. Kwako Ubabdi.
Naam, asante sana Maria. Tuanzie Ujerumani. Wakulima nchini Ujerumani wameanza wiki ya maandamano ya nchi nzima mapema leo Jumatatu kupinga mipango ya kuondoa ruzuku ya kilimo, huku serikali ya muungano ikijitahidi kurekebisha matumizi yake ya fedha. Picha zinaonyesha msafara wa matrekta na malori, baadhi yakiwa yamepambwa kwa mabango ya malalamiko kwenye barabara za Ujerumani wakati wa baridi kikali kabla ya alfajiri. Ripoti za polisi zilisema kuwa barabara za njia panda za barabara kuu zilifungwa katika maeneo mengi na kusababisha msongamano wa magari wakati wa mwendo wa asubuhi. Wakulima wameapa kufunga njia kuu za usafiri na usafirishaji bidhaa hadi wiki ijayo Jumatatu, huku wakionya kuwa kusitishwa na kupunguzwa kwa ushuru kutasababisha mashamba kukosa biashara. Malalamishi kutoka kwa wakulima wiki iliyopita yalisababisha muungano wa kansela Olaf Scholz kukamilisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2024 kwa upesi, ambayo ilicheleweshwa na uamuzi wa mahakama kufanya mabadiliko ambayo hayakutarajiwa, ikiwa ni pamoja na kurekebisha mipango ya kupunguza ruzuku kwa kilimo. Badala ya kupunguza ghafla nafuu ya kodi ya dizeli ya kilimo kwa wakulima, ruzuku hiyo itapunguzwa kwa asilimia 40 mwaka huu na asilimia 30 mnamo mwaka 2025 na itaisha kutoka mwaka 2026. Mamia ya raia walijificha katika kituo kimoja cha treni chini kwa chini metro mjini Kiev mapema Jumatatu, huku maafisa wa Ukraine wakisema kuwa Russia ilianzisha mashambulizi makubwa makombora kote nchini. Wakazi wengi hutumia vituo vya metro kama makazi ya kujilinda dhidi ya makombora yanayofyatuliwa na Russia. Baadhi ya wakazi walisubiri tishio hilo kusitishwa wakiwa kivuko cha chini, wakiwa na magari ya watoto na wanyama wao wa nyumbani. Shabaha ya mashambulio hayo ya Russia hayakubainika mara moja, lakini mashambulizi yaliyowajeruhi watu kadhaa huko Kharkiv, kwa mujibu wa maafisa wa eneo hilo kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Korea Kusini ilisema Jumatatu kwamba hakukuwa tena na eneo lisilo la kijeshi na Korea Kaskazini baada ya Pyongyang kufyatua mizinga karibu na mpaka wake wa bahari na kusini. Akizungumza mjini Seoul, afisa wa masuala ya umma na wakuu wa majeshi ya Korea Kusini Lee Sang-joon alisema Korea Kaskazini imekiuka makubaliano ya kijeshi zaidi ya mara 3,000 na imefanya mazoezi ya kufyatua risasi kwa muda wa siku 3 zilizopita katika bahari ya upande wa pwani ya magharibi. Afisa huyo aidha aliongeza kuwa jeshi halitajibu kila uchokozi karibu na visiwa vya magharibi na kaskazini na kuwa wataendelea kufanya mazoezi yao ya kufyatua risasi kulingana na mpango wao. Tangu Ijumaa, Korea Kaskazini imefyatua mamia makombora karibu na mpaka wa bahari wenye hali ya wasiwasi. Hilo linafanya Korea Kusini kuwa na wanajeshi wake kwenye visiwa vya mpakani kufyatua mizinga karibu na mpaka wa bahari kujibu. Jeshi la Korea Kaskazini lilithibitisha kuwa lilitumia mifumo ya mizinga ya pwani kufanya mazoezi ya kurusha moja kwa moja. Aidha, iliongeza kuwa mazoezi hayo ni sehemu ya ratiba zake za mafunzo ya kijeshi na mwelekeo wa makombora yake uliofyatuliwa hautoi tishio lolote kwa Korea Kusini. Makombora yaliyorushwa na Korea mbili yalianguka katika eneo la usalama wa baharini walilokuwa wameanzisha chini ya makubaliano ya kijeshi ya mwaka 2018 ya kupunguza mivutano ya kijeshi. Wapalestina walikimbilia kupata hifadhi katika kambi moja huko Rafah, kusini mwa Gaza leo Jumatatu, baada ya mapigano kusababisha zaidi ya watu milioni 2.3 kupoteza makazi yao. Watu walioka mikate nje ya hema huku hema mpya zikiendelea kujengwa. Mawingu ya moshi yalitanda angani nyuma ya kambi hiyo. Nyumba nyingi na miundo mbinu ya kiraia huko Gaza ni magofu, huku mapigano hayo yakisababisha uhaba mkubwa wa chakula, maji na hata dawa.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Wapalestina 73 waliuawa na 99 kujeruhiwa katika shambulizi ya Israeli huko Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Vita vya Gaza vilivyochochewa na shambulio la kushtukiza la Hamas kwenye miji ya Israel mnamo Oktoba 7, ambalo Israel inasema iliua takriban watu 1200 na 240 walichukuliwa mateka. Ni hayo tu Maria, narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Shukrani Uba, ni kuache kwa sasa.
Karibu sana.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi na tu nilikuwa tafuta tu makuni.
Barabara kabisa kwa wapenzi wa michezo na burudani. Basi hivi sasa mwenzangu Sande Shomari yuko hapa nami kama nilivyokudokeza hapo awali kukupa taarifa za michezo. Kwako Sande.
Asante sana Mary Mgawe. Na kwenye kona hii ya michezo basi, familia na marafiki na mashabiki wa soka walimuaga nguli wa soka Brazil Mario Zagallo siku ya Jumapili katika mazishi yake huko Rio de Janeiro nchini humo. Hafla hiyo ilifanyika baada ya ibada ya mkesha ya umma katika makao makuu ya shirikisho la soka la Brazil CBF, ambapo watu maarufu katika ulimwengu wa michezo walikusanyika kumwenzi bingwa huyo mara 4 wa kombe la dunia. Zagallo ambaye alishinda kombe la dunia mara 4 kwa Brazil kama mchezaji au kocha, alifariki mwishoni mwa juma akiwa na umri wa miaka 92. Winga huyo aliyekuwa na kipawa cha kucheza upande wa kushoto alicheza kwenye timu iliyoshinda kombe la dunia la kwanza la Brazil 1958 na kuweka nafasi yake katika kikosi kilichochukua taji hilo miaka 4 baadaye. Mwaka 1970 alifundisha kikosi cha Brazil ambacho kilikuwa na wababe waliotamba sana kama vile Pele, Jairzinho, Rivellino na Tostao, timu ambayo wengi wanaona kwamba ndio timu bora zaidi ya kitaifa kwa kucheza katika mchezo wa soka. Walishinda kombe la dunia la tatu la Brazil huko nchini Mexico. Na katika michuano ya magari, hatua ya pili ya mashindano ya Dakar ilimalizika Jumapili, huku mkongwe wa Ufaransa Steven Peterhansel akishinda hatua ya 50 ya michuano hiyo katika rekodi yake bora ya michuano ya Dakar, huku majina yanayofahamika yakirudishwa kwenye hesabu na Carlos Sainz wa Hispania akachukua nafasi ya mbele kwa timu ya Audi. Peterhansel anajulikana kama Monsieur Dakar baada ya ushindi wa jumla wa mara 14 kwenye magari ya aina zote kati ya mwaka 1991 na 2021. Alimaliza kutoka Al Henakiyah hadi Al Duwadimi sekunde 29 mbele ya mwenzake na bingwa mara 9 wa mbio za dunia Sebastian Loeb. Ushindi wa hatua hiyo ulikuwa wa 83 katika maisha ya Peterhansel katika upande wa magari na pikipiki, na dereva wa Audi sasa ana rekodi sawa na nguli wa Finland Ari Vatanen. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 58 alipanda hadi nambari 9 kwa ujumla. Mshindi mara tatu wa michuano ya Dakar Carlos Sainz mwenye umri wa miaka 61 alikuwa wa 8 kwa kasi katika hatua ya kilomita 463. Mchezaji wa Saudi Arabia Yazid Al-Rajhi aliingia katika nafasi ya pili kwa jumla katika gari lake la aina ya Toyota dakika 1 na sekunde 51 nyuma ya Mhispania huyo, huku Loeb akipanda kutoka nafasi ya 19 hadi ya 3 kwa dakika 4 na sekunde 17 kukamilika. Na katika riadha tugeukie huko basi, mwanariadha wa Ethiopia Tigist Ketema alivunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon ya kasi zaidi mjini Dubai Jumapili akipunguza zaidi ya dakika 1 kwenye rekodi. Akitumia muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 7, mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 25 amekuwa mwanamke wa 8 kwa kasi katika historia ya mbio za marathon alipotwaa dhahabu na kuvunja rekodi ya michuano ya Dubai kwa sekunde 61. Aliyekuwa mshindi wa medali ya dhahabu ya mashindano ya Afrika ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 katika mbio za mita 800, Ketema alijiimarisha kama tegemeo la kukimbia kwa umbali mrefu kwa kushinda mbio za Great Ethiopian Run kilomita 10 mwaka 2022. Ethiopia walitamba kwa upande wa wanawake huko Dubai, wakati Ruti Aga na Dera Dida walimaliza wa pili na watatu mtawalia. Kwa upande wa wanaume, Ethiopia pia waliongeza kwa mchujo huku Addis Gobena akishinda kwa saa 2 dakika 5 na sekunde 1. Gobena, kijana mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mchezaji aliyeshiriki kwa mara ya kwanza katika mbio za marathon, alimaliza kwa sekunde 19 mbele ya Lemi Dumecha, huku Dejene Megersa akishika nafasi ya tatu kwa saa 2 dakika 5 na sekunde 42. Na katika michuano ya tenis ya kombe la Sydney, Ujerumani iliishinda Poland inayoongoza kwa kutwaa kombe ya United mjini Sydney mapema Jumatatu baada ya Alexander Zverev na Laura Siegemund kushinda mchezo wao dhidi ya Hubert Hurkacz na Iga Swiatek wakiwa na matokeo ya sare ya 1-1 baada ya Swiatek na Zverev kushinda mechi zao za mchezaji mmoja mmoja. Wawili hao wa Ujerumani walishinda mechi ya wachezaji wawili wawili kwa seti 6-4, 5-7 na 10-4. Ujerumani walicheza kwa hali ya chini sana katika hatua ya makundi na kufuzu kwa shida katika hatua za mtoano, lakini Zverev na Siegemund waliunda timu ya kutisha na kuokoa nchi yao kwa kushinda mechi tatu za mtoano ndani ya siku chache na kuiongoza timu yao kutwaa ubingwa. Imekuwa jambo la kipekee sana, imekuwa ni furaha sana kwa kila mtu kuwa sehemu ya timu hii, hasa kwa upande wangu, Zverev alisema. Katika michuano ya mchezaji mmoja mmoja, Swiatek, mchezaji nambari 1 duniani, aliongeza juhudi katika maandalizi ya michuano ya Australian Open itakayoanza Jumapili ijayo kwa kumshinda Angelique Kerber baada ya kuanza kwa ubora wa hali ya juu kwa wachezaji wote wawili. Bingwa huyo mara 4 wa Grand Slam aliingia katika gia ya juu katika seti ya ufunguzi, huku Kerber ambaye alirejea dimbani baada ya miezi 18 kwenye likizo ya uzazi alishuka kiwango chake baada ya kupambana ana kwa ana na mpinzani wake hadi seti 3-3. Swiatek alionekana kutozuilika katika seti ya pili na alikamilisha ushindi wa seti 6-3, 6-0 ndani ya dakika 70. Na basi kwa taarifa hiyo nirudi kwako Mary Mgawe.
Nami nasema ndani ya dakika 70. Haya Sande, tudokeze kidogo basi, wiki hii ni kitu gani pengine tungetazamia kuangalia katika ulimwengu wa michezo? Ama unachokifuatilia, maana wewe ni mwanamichezo pia.
Maria, mengi yanafuatiliwa, hasa kabisa sasa hivi ni maandalizi ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kama unavyojua ndio moto unapamba. Wiki ijayo tarehe 15 mambo yanaanza. Mechi za majaribio zinaendelea. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipata kupigwa bao 2-0 na Misri hapo jana kule nchini Misri. Mafarao wako njia moja kuelekea huko Ivory Coast. Lakini kama unavyojua Maria, kila timu ina maandalizi yake. Kwa hiyo mwisho wa siku timu za Afrika Mashariki, DRC, Tanzania zinaangalia nini ambacho kitaweza kufanyika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha matangazo haya. Naitwa Mary Mgawe, nikutakia usiku mwema kwa sasa. Tuonane tena kesho panapo majaliwa katika matangazo haya ya Duniani Leo. Alamsiki.